Karibu tena mtazamaji wa Azam TV, na sasa tunaangalia yaliyojiri katika jiji letu la Dar es Salaam, na kubwa kama nilivyokueleza hapo awali ni kuhusiana na kushamiri kwa ujambazi katika jiji la Dar es Salaam. Hapo jana majira ya saa 9 za alasiri kulitokea ujambazi maeneo ya Mikocheni, maeneo yale Mikocheni kwa Nyerere. Kuna majambazi wanne wakiwa na pikipiki mbili waliweza kuvamia duka moja la pombe la Mohans na kupora kiasi cha fedha milioni 100.
Mimi unajua wakati jana tuko kabla kwenda hewani nilikuwa nimeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini unajua taarifa kwenye mitandao ya kijamii siku hizi si za kuaminika sana.
Ndio.
Mtu anaweza akakaa amekaa tu akaandika, lakini baadaye nikaona kwenye blogs mitandao tofauti tofauti wameandika kuhusiana na hilo. Na mbaya ama jambo la mimi kimsingi limenisikitisha ni kuona watu wanarekodi matukio. Umeona ile clip inazagaa kwenye mitandao,
Ndio maeneo na sio mara ya kwanza ikumbukwe maeneo hayo. Kama unaweza kuangalia, hiyo ni moja wa mmiliki wa nyumba hiyo alikuwa amekaa juu ya nyumba yake na kuanza kurekodi tukio hilo. Unaweza kuwaona majambazi wakiwa ni AK47 ile.
kitu kile,
Unaweza kuona hapo majambazi wameshakamilisha wizi ambao wameufanya, wanapakia kwenye bodaboda, yule mmoja akiwa amevaa begi lake, wamerelax kabisa, wanapanda kwenye bodaboda, mmoja anaondoka huyo na ndio na
hapo wamerelax kabisa, wanapita njia ya kwa Mwinyi sasa, baada ya kuelekea
Hapo walipiga risasi.
mwenzie huyo anaondoka, na kuna gari inapita.
Walipopiga risasi hata mwenye nyumba mwenyewe ikabidi ainame.
alitetereka kidogo
Bora kupiga risasi.
Hebu angalia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wasiwasi huyu mtu ambaye alikuwa ana rekodi tukio hilo pale pale angemshtua mwenzie ambaye yuko naye akaita polisi, hawa jamaa wangekamatwa.
Like Sasa licha ya hao jamaa kukamatwa nao kupiga polisi, jamii kuwapigia polisi, ambacho ni kitu muhimu wangefanya, hao watu wangekamatwa. Lakini kuna blog nilikuwa naangalia siku ya leo inaitwa tutokevipi.blogspot.com. Katika blog ile kidogo wenyewe walijaribu kwenda mbele zaidi na kujiuliza maswali ambayo nahisi maswali yao yalikuwa na msingi ndani yake. Swali la kwanza waliuliza, je, uliona hao vijana jinsi walivyokuwa wana confidence? Kama ni vijana au ni watu wazima tujui kwa sababu wamevaa helmet, lakini je, umeona jinsi walivyokuwa na confidence, jinsi walivyokuwa wamejipanga?
kabisa
Je, umeona jinsi gani walivyoweza kutumia hizo silaha? Je, unaona jinsi gani silaha kubwa ilipowekwa sehemu gani na sehemu gani? Yani mtiririko wote walivyopakia kwenye hizo pikipiki na walivyokuwa wanaongoza.
Au wanaondoka, hebu angalia.
Akaja akaongea swala moja akasema wale vijana ambao walienda katika mafunzo ya JKT ambao hawana ajira kwa hivi sasa, sio wote, na hii mimi nanukuu kutokana na blog ambayo nimeisoma.
ya JKT ajira
Akawa ana wasiwasi nao kwamba pia tuangalie wale vijana, ni kitu ambacho kifanya sasa hivi mtaani, kwa sababu tayari wale ni wanajeshi, na tunajua kwamba tulimhoji mmoja alikuja katika kipindi cha Morning Trumpet, ulitazama ile, na nikamuuliza maswali kwamba je, vipi hii hali mnaweza kuiongelea vipi, yani nidhamu yenu?
Morning Trumpet nilitazama kile.
Sawa, sisi tumejifunza, tuna nidhamu nzuri, hatuwezi kufanya mambo ya uhalifu, lakini pale mtu anapokuwa anapata na shida, anajikuta hana ajira na yeye anajua kutumia silaha vizuri, unajua uadilifu unaweza
Kwa hiyo ukawa kidogo hafifu.
hafifu.
Kwa hiyo mrengo wa hiyo blog ya Tutoke Vipi umeandika kwamba pengine wanaweza kawa wanahusishwa na vijana walipata mafunzo ya JKT
Ndio. Yani kwa nani yao wao.
Na ikumbukwe si mara ya kwanza katika duka hilo la
Mohans.
Mohans.
Mohans, ni duka la pombe, zile pombe kali, zile spirits, naweza nikasema kwamba sio mara ya kwanza duka lile la Wahindi kuvamiwa na majambazi.
Pombe kali mara nyingi.
Hii ni mara ya pili, na inasemekana baada ya kupora fedha katika duka hilo la Mohans, kulikuwa kuna maduka mengine pale. Kuna duka la Arise Beauty, nadhani vipodozi hivi vya kisasa, mapoda yale ya MAC, vile vipodozi vinavyotoka Marekani, na kuna duka lingine, kuna duka la nguo
Na kuna duka la pesa pale.
Lamboni nafikiri alishama pale.
Ambone alishahama.
Ambone alishahama.
Chocolate Princess alishahama.
Kuna duka jingine la nguo na kuna saluni maeneo, na kuna bureau de change
Na duka la hela pia. Na kuna duka lile lingine lile la ukuta lile la tu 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 tu.
na kuna
ATM machine ya
ATM.
ATM machine.
CRDB.
Mimi nimekuwa mwoga sana nikifika maeneo yale nikitaka kutoa hela. Maana kila yani matukio kama sidhani kama naweza nikakanyaga tena.
Yeah. Na kitu kingine kikubwa jana kwenye no, not daladala exactly. Acha niwe mkweli. Unajua usafiri kwetu kidogo unakuwa una tabu. Kwa hiyo kuna zile bajaji zetu za bukubuku za mafungu.
Za mafungu zile.
Sasa nikawa nimepanda nikamwambia jamani, leo mmesikia jamani kwamba mjini kimetokea hiki na hiki. Mama mmoja kadakia mbele, wamechukua shilingi ngapi? Kaambia milioni 100. Akapiga ile neno la Kiswahili,
Eh.
Wanaijua milioni 100 hao. Unajua kama vile kwamba haiwezi kawa milioni 100.
100.
Kwa hiyo ulivyothibitisha ni milioni 100 ni kweli, lakini sasa point yangu inakujaje? Ni kwamba walijuaje kwamba siku hii ndio kunakuwa kuna pesa?
Kuna pesa
Inaweza kawa ni inside job pia.
na inahusika kwa 100% kwa kimantiki.
Alafu jiulize zile silaha, umeona silaha walizokuwa wame nini?
Ni silaha nzito.
Kama zile rifles zile, yani yale
Ile ni shotgun.
ni shotgun, sio hizi bastola ambazo tumezoea tukiona watu wakizitumia kwenye ujambazi. Ile ni silaha kweli.
Halafu sidhani kama jeshi la polisi limetoa taarifa.
Na kama umeiangalia ile
Ile
Video.
video clip, wale watu wana uzoefu sana wa silaha.
video. Kwa sababu ile alikuwa ameishika, umeona?
Angalia hapo, ameishika na mkono mmoja.
Kama operator wetu anaweza akaipause pale wakati anainyosha ili tuweze kuona jinsi gani ni baada ya hapo ndio aliweza akainyosha. Huyu
Hebu niambie, je, yule ameishika na mkono mmoja ina maana ana uzoefu nayo.
zoefu nayo. Na siku hizi kukodi hizi sio hela nyingi sana. Unajua na kodi hiyo, unaona alivyoishika.
Ona, unaona, unaona, unaona.
Hapo okay.
Na ile ni gobole lile kubwa, umeona alipopose. Kitu kirefu kile ambapo wewe hata kunyosha tu chupa huwezi.
Sasa hebu niambie. Ina maana yule aliokuwa ana rekodi, okay fine, zilipigwa risasi kabla hawajafika pale. Kwa hiyo ina maana wangepiga simu nini polisi Kawe, Oysterbay.
Na alafu unajua pale si mbali sana na makazi ya rais mstaafu wa awamu ya pili eh?
Wangeitwa
Hem, jaribu kupiga simu kama unanipigia mimi za polisi, afu mimi nitakuuliza maswali yako.
Kama
Ndio umepiga simu kwetu sasa.
Halo.
Habari?
Kuna tukio la ujambazi hapo Mikocheni.
Wana silaha aina gani?
Wanazo AK47.
Tunakuja.